Fridge, nikakuya nikaiombea nikakunya, ndio nikasikia kile kitu kinatoka kilikuwa kinabana moyo na kuwaka na mashini pale, nilijipimaka mimi peke nikakutana ilipanda, nikajiuliza ilikuwaje. Unajua shetani hataki tutende mambo mazuri. Shetani anatuwinda kila siku usiku na mchana. Haleluya! Na mwenye anatumikia Mungu kwa kweli, shetani kwa anatuwinda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila upendo wa Mungu tungekuwa tushatoweka, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu angalikia ananilazima ipumzi ya wazima. Namshukuru sana. Haleluya.
Amena.
Ya nashukuru kingine, kuna ndugu yangu alitoka state ya Kentucky, alikuya huku, iko hapa, tulikuwa tunajua kama tutakuwa pamoja, lakini ananiambia kunatokea tatizo, ndio maana afiki hapa. Je, tulikuwa tunaongea naye, alifika hapa siku ya kwanza na kesho ataenda masomo Utah. Akumaliza masomo kule atafuta na pia kuishi hapa. Najua atakuwa na tunakuwa pamoja hapa. Ya Mungu atujalie tu. Namshukuru Mungu alimulinda akamfikisha kwa ajili pia anatembeza mpaka hapa Boise. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani yangu ni hiyo. Mungu aipokee. Leo tunaenda kuona maneno la Mungu au teme yetu. Teme yetu inasema Mungu ni roho. Kwa kuwa hizi siku Mungu alikuwa ananipatia nifundishe watu kwa jua roho. Turo ya kwanza tulifundisha kubadilika kiroho. Turo ya pili tukafundisha kukua kiroho. Hizi siku nisikia Mungu anaambia fundisha, waambie watu mimi ni roho. Watu hawajui kama Mungu ni roho, ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Anaambia niwaambie yeye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu yuko anatufua, anataka tumjue katika kiroho, anataka tutumike, kanisa yetu itumike ndani ya Roho Mtakatifu. Juzi nimeona watu wako na abudu, ilikuwa kama kingombe, wako na yabudu, wanaenda watu wengi. Ilifika fasi Mungu akakamata kile kingombe akakirunguza, watu wakaanza kimbia. Sio China, ni nchi za Waafrika. Watu wako wanampinganisha Mungu au wanaona Mungu astahili, wanatia vitu vyao. Haleluya. Imerungula ikaisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Tena walikuwa na yaabudu Mungu.
Mungu hakuna chenye tunaweza mpimanisha. Mungu wetu si kilema, si kiziwi, haiko kipofu, sio huu anasema. Mungu wetu anatumika na anatumika na wale wanayo kumtafuta. Haleluya. Baba, tusome Yohana chapitre 4 24.
Injili kama ilivyoandikwa na Yohana
Amen.
sura yake ya 4 mstari wa 14.
Ya hiyo mstari moja tu.
Ndiyo inasema ya kwamba Mungu ni roho,
Mungu ni roho,
nao wamwabudio yeye
na wenye wanamwabudu yeye
imewapasa wamwabudu
inawapasha tumwabudu
katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Haleluya!
Amina.
Mungu ni roho, tumwabudu katika roho na kweli. Haleluya!
Amina.
Alifika fasi akakutanana na mtu. Haleluya! Alifika fasi, haleluya. Unaona hii Roho Mtakatifu alikutanana na mwanamke akamwambia, hapo huko hiyo fasi huko usizanie uko na unajiabudu wewe peke, lakini mimi ni Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya!
Amina.
Lazima Mungu akamwambia, lazima uniabudu mimi. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiabudu wengine. Piko wanaabudu babuda, piko wanaabudu jinsi nilisema mangombe. Haleluya! Lakini sisi tunastahili kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu Roho, Mungu Mtakatifu. Haleluya! Akamwambia huyu mwanamke, hata uko hapa hivi, niabudu mimi, mimi ndio Roho Mtakatifu. Haleluya! Yohana wa kwanza inasema hivi, wa mama watasema niko nasema wanamke au wa mama, ndio wako najiuliza ya ndio ni haleluya. Unajua Mungu iko nasema kwa mama kwa jua nini? Tuko tunaomba wamama wanaweza angusha hekalu, wamama kama wakamatiki wanaangusha. Haleluya! Na Mungu anatumika pamoja na wamama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati wewe unaweza omba, unapiga tu magoti unalia. Haleluya. Mungu anataka kusikia pale pale. Haleluya. Ndio maana Mungu alikamataka wanawake au wamama wakuwa wasaidizi wa baba kwa jua wako na waombea, wako na wasaidia. Lakini kama mna hamjui kama Mungu ni Roho Mtakatifu, mtaangusha kila kitu, kila kitu kitaanguka. Mungu kutaka kujenga mtakijenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Na Biblia inaniambia hivi, mwenye aliyemwangusha Haleluya. Mwalioangusha mtumishi wa Mungu ni nani? Si mwanamke? Mpaka nimseme jina. Mwanamke ndiye alimwangusha. Yes. Samsoni mwanamke ndiye alimwangusha. Alikuwa na nguvu za Mungu, alikuwa na Mungu ndani yake, lakini mwanamke akamnyoa. Haleluya. Wamama, tumwabudu Mungu kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Biblia inaniambia hapo mwanzo. Baba, tusomee Yohana wa kwanza mstari wa kwanza mpaka 14.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya ngapi?
Wa kwanza kufikisha 14. Aseme alikuya kama mtu, alijifanya kama mtu. Huyu ni nani? Ni Mungu. Huyu Yesu tunasema ni Mungu. Aha.
Ni waraka wa Yohana ma Yohana Injili?
Yohana Injili, Injili ya Yohana Mtakatifu jinsi ilivyo.
Ndiyo, nasoma. Hapo mwanzo, hapo mwanzo palikuwa neno,
Hapo mwanzo kulikuwa neno,
naye neno alikuwa kwa Mungu,
nayo neno ilikuwa kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
nayo neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Hiyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakufanyika chochote.
pasipo yeye havikufanyika chochote.
Ndani yake ndimo ulimo kuwa uzima,
Ndani yake ndimo ilimo uzima.
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ule uzima ilikuwa nuru yetu ya watu wote duniani yote, yepiko watu, hapana kwenye vidudu, kwenye kuliko watu.
Nayo nuru yangaa gizani,
Hiyo nuru ikaangaa gizani,
wala giza haikuiweza.
au giza haikuweza. Haleluya!
Amen.
Giza haikuweza hiyo nuru. Nuru ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya!
Amen.
Vyote viliumba na Yesu wakati amekuja. Haleluya! Hapo mwanzo kulikuwa neno. Hapo mwanzo, na neno ni nani? Ni Mungu yeye peke. Akajifanya kuwa mwana wa mtu, akapita katika mwanamke, akazaliwa, akaitiwa Emmanuel, iko pamoja nasi. Akakuwa mfalme wa wafalme. Yeye ndiye alikuja kuokoa duniani yote. Baba yamaliza. Tuseme mpaka 14.
Ndio, niko kusita.
Yes.
Palikuwa mtu
Yes. Kulikuwa mtu.
ametumwa kutoka kwa Mungu,
Kulikuwa mtu ametumwa kutoka kwa Mungu.
jina lake Yohana.
Jina lake Yohana.
Huyo alikuja kwa ushuhuda
Huyo alikuja kwa ushuhuda.
ili aishuhudie ile nuru,
Yes. Ila aishuhudie ile nuru,
wote wapate kuamini kwa yeye.
wote wapate kuamini kwa yeye.
Huyo hakuwa ile nuru,
Huyo hakukuwa nuru, Yohana hakukuwa nuru,
Bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Bali alikuja kuishuhudia ile nuru.
Kulikuwako nuru halisi,
Nuru halisi ni Yesu Kristo. Nuru ni ule Mungu mwenye alikuja akashuka kutoka mbinguni. Haleluya.
amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Ehe. Akija katika ulimwengu,
Alikuwako ulimwenguni,
alikuwa ulimwenguni.
hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Ehe. Wala ulimwengu haikumtambua kama nuru amefika.
Alikuja kwake,
Alikuja kwake,
wala walio wake hawakumpokea, hawakumpokea.
wala walio wake hawakumpokea. Wanani hawakumpokea? Ni sisi hatukumpokea.
Amena. Amena.
Alikuja tukamkataa, alikuja tukamtemea mate, tukamtukana, tukamsulubisha. Huyu Roho Mtakatifu au Mungu Roho Mtakatifu tulimkataa, tulimukana sisi wote. Kwa jua nini vya kidunia vilikuwa vishatubeba? Kwa jua nini tulikuwa ndani ya dhambi, tulikuwa ndani ya vurugu, tukamkataa Mungu. Baba, endelee.
12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Wale waliompokea aliwapatia uwezo ya kuwa ni watoto wa Mungu. Hapana watoto wa ulimwengu, ni watoto wa Mungu.
ndio wale waliaminio jina lake,
Njoo wale waliamini jina lake,
waliozaliwa si kwa damu,
hawakuzaliwa si kwa damu,
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mtu,
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
bali kwa Mungu.
Haleluya, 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 haleluya!
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Wale wenyewe waliompokea, haleluya, ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Haleluya! Na wewe wakati unampokea Mungu, wakati unawacha dhambi, wakati unapokea Mungu, uko mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mungu ni roho. Ehe, baba endelee.
14.
14.
Naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukaona utukufu wa Mungu,
utukufu kama wa mwana pekee
utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ametoka kwa Baba, anajaa neema na kweli. Haleluya, Bwana asifiwe Mungu. Mungu tukumwabudu kwa roho na kweli, tutakuwa wana wa Mungu. Wengi wako wanamwabudu Mungu kwa mapenzi yao, au wako wanajiabudu. Haleluya! Wengi wako wanajiabudu, wengi wako wanajifanya kila kitu ni yebo. Piko wachungaji wanataka yebo ndio waabudu. Watumishi wa Mungu hizi siku wanataka waabudu, hawataki waabudu Kondoo iko natembea, walitandika nini? Ha? Walitandikaka mikwembe katika iko juu ya ile ngamia iko natembea, alitembea juu ya watu. Ndio maana walisema wamama mumwabudu kwa roho na kweli, kwa kuwa wamama shetani ndio anawatumikisha sana. Unasikia mchungaji anakwambia we mama, toa manguo ubakie katika nini, utupu pekee. Ona wababa wako naitoa, wewe mama ndio mko mnatoa manguo na mnaimba, mnaenda pale mbele mnaimba, mnajisikia fieri. Kwa nini hatutaki kumwabudu Mungu? Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nawaambia wamama, mkukuwa ndani ya Roho Mtakatifu, kila kitu kitatendeka, mtageuza hii dunia. Wamama mkutaka kuangusha, mtaiangusha. Ikuwa makanisa mtaiangusha, ikuwa dunia mtaiangusha. Wachungaji wako na wachezea kwa asema wako na wafanyizia madeliverance wanawachia mabase, asema wako na wakogesha. Hiyo ni Roho Mtakatifu. Huyo ni Mungu alituma watumishi waende wawakogesha.
Huruma.
Sio nani yako akwambia uvua manguo aseme kukogesha. Uko nani? Hiyo ni kanisa.
Bwana, haleluya, haleluya. Hekima Bwana.
Kanisa za hizi siku zishakuwa mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashangaa siku moja pastor alikuwa ananionyesha seme mtu ana pastor mzima anakuwa na kondoo ilikuwa iko ndani, alikuwa juu ya nini ya cheval, alikuwa anaingia nayo mkanisa, aseme watu wanaanza muabudu pale. Wa mama, Mungu ni roho na Mungu anataka mtumike naye, na hii kanisa Mungu anataka tumika na wamama sana. Aisema kwa mama kwa jua anawataka na mkukua mkiroho, hii kanisa mtaleta wengi na wengi wataokoka kwa juu yenu, wengi watageuka kwa juu yenu. Wengi kama hawawezi geuka ni kwa juu yenu wewe mama. Bwana Yesu asifiwe. Baba, soma Mathayo wa kwanza
Mathayo sura ya kwanza
mstari wa 23
mstari wa 23
na mwingine akamate Hesabu 23:19.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura yake ya kwanza, tunaanza mstari wa 23.
Ndiyo.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, bikira akachukua mimba naye akazaa mwana,
naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel,
watamwita Emmanuel,
yaani Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi.
Haleluya! Lakini Mungu akampitia akamchagua katika wamama wote, akasema huyu atazaa mwana wangu, Roho Mtakatifu. Haleluya! Kwa kuwa Mungu ni Roho Mtakatifu, Mungu akajigeuza mwana wa mtu. Haleluya!
Amen.
Hesabu, mwacha fika kwa Hesabu.
Tunasoma Hesabu 23 mstari wa 19. Inasema, Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu si mtu aseme uongo,
wala si mwanadamu
wala si mwanadamu Ajute.
ajute. Iwapo amesema,
Iwapo amesema, Atalitenda.
atalitenda. Iwapo amenena,
Iwapo amenena,
hatalifikiza.
Atalifikiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Mungu yuko pamoja nasi, kama Mungu yuko atumika pamoja nasi, kwa nini vyote ametuandalia hawa alituambiaka, kwa nini azetenda? Haleluya. Ukuona Mungu cha alikwambiaka akiko kina au unapokea, rudia nyuma, jiulize ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Emmanuel, Mungu yuko pamoja nasi. Mungu yuko pamoja nao. Kwa hiyo kuko kazi yuko pamoja nao. Kwa hiyo nalala yuko pamoja nao. Haleluya. Kwa hiyo unatembeza gari yako iko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ningewaonesha mfano mwako ajua sikuitayarisha. Ningewaonesha jinsi Roho Mtakatifu inatokaka kwa mtu. Roho Mtakatifu anakuwa na jaa ndani ya mtu, lakini inatokaka. Ningewafanyizia kutoka kitu kadogo hapo, unaona jinsi Roho Mtakatifu iko na jaa lakini inaenda. Haleluya. Mungu si mtu aseme uongo. Watu ndio wanasema uongo. Watu wengi wanasema uongo sana. Watu wengi ndio maana tuisema tubadilike. Mungu wetu asemaki uongo. Haleluya. Walivyo huko, Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Ni vizuri sana mama. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu ya Torati. Wala tusiende kwanza kumbukumbu ya Torati, twende kwa Isaya 59:1. Chapitre 59 kumoja.
Kitabu ni cha Nabii Isaya sura yake ya 59.
Yes.
Mstari wake wa kwanza. Tazama mkono wa Bwana.
Tazama mkono wa Bwana haukupunguka
haukupunguka, hata usiweze kukuokoa,
hata usiwezi kukuokoa,
wala sikio lake si nzito,
wala sikio yake si nzito,
hata lisiweze kukusikia,
hata isiwezi kukusikia.
Lakini maovu yenu,
Lakini maovu yetu
yamewafarikisha, yamewafarikisha, ama yamewafarikisha, yamewakoroganisha ninyi na Mungu wenu,
Nyinyi na Mungu wenu,
na dhambi zenu zimeuficha uso wake,
na dhambi zenu zimeuficha uso wa Mungu,
msione,
usione,
Hataki kusikia.
Hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi zetu zinaficha uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Busubuhi nilikuwa nalala, nilikuwa naonyeshewa mwanga, lakini kuna kuya kitu cha giza kinaifunika, nyuma inatoka, kuna kuya kadogo inatoka, inasema sisi nuru iko nataka ituangazie, lakini piko vitu hatuyatoa, piko vitu hatuyatoka ndani, tungaliki mwa vile vitu, tunaonekana kama tuishakuwa wa Kristo, lakini piko vitu ndani yetu hatuyachana navyo. Kwa ajili hiyo nuru ituangazie. Bwana Yesu asifiwe. Na nuru ni Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi zetu zimetutia mbali na Mungu. Wewe mwanadamu uko hapa, fikiri kitu gani au dhambi gani unafanyaka che kinatuma atuone utukufu wa Mungu. Haleluya. Wacha niwaambie, sisi ndio tuko hapa kanisa, ndio tuko tunawaambia vitu ya ukweli. Ingekuwa pengine tungewaambia pokea, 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 pokea. Na viko vinatendeka. Na tunatoa mapesa. Haleluya. Haunamwambia pasta uza maji hapo nitie hapo. Watu wasa akuye ni maji ya baraka. Tena wako naziuza. Mpaka kwa ule wa mwisho mwenye kwa hatana ana hata kitu. Asa zenye uko nazo kwa jua hazimukuli. Haleluya. Sisi tunataka mtumikie Mungu wa kweli, mwabudu Mungu wa kweli.
Amina.
Hatutaki wa siku ya mwisho ubakie. Haleluya.
Amina. Amina.
Tusifanye Mungu kila siku. Haleluya. Sijui wakati mwani wambiaga nilikuwa natoka Kigali naenda Burundi. Sikukuwa najitayarisha sema nitahubiri, nafika mkanisa, wanataka ananiambia utahubiri. Ile wakati wako bana nafika tu sitaki hata kuhubiri. Na ikala nasema naenda sikia neno. Mtumishi akakuya kule asema utahubiri. Niko nyuma kule. Nikaanza omba, nikaonyeshwa vitu vya hatari.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilionyeshwa vitu vya hatari nikaanza niwaambia pale. Wakati nilimaliza kuhubiri, watu wakaniongelea. Mtumishi wa Mungu. Hatukuwa tunajua kama mtumishi uko mtumishi wa Mungu. Wajua ni mimi nikuwaka nikuwe najua natoka Rwanda niko nini naenda kuomba Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache dhambi. Taimaliza. Kuna mistari mingi hapo. Naona na muda inaenda. Mambo ya Nyakati ya Pili 16:9.
Mwingine akamate ku Mathayo 4, chapitre 4 4.
Kitabu ni cha Mambo ya
Ya Nyakati
sura yake ya 16
na 16 mstari wa 9.
mstari wake wa 9 ama 9 ama 9. Kwa maana macho ya Bwana
Kwa maana macho ya Bwana
hukimbia kimbia duniani mote,
ukimbia kimbia duniani wote,
ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa akili ya hao,
ili ajionyeshe mwenye nguvu
kwa akili ya hao
kwa akili ya hao
waliokamilika moyo
waliokamilika moyo kuelekea kwake.
kuelekea kwake. Kwa hayo
Kwa
umetenda upumbavu,
hayo umetenda upumbavu,
kwani tangu sasa utakuwa na vita.
kwa tangu sasa utakuwa na vita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakutana mavita ishi. Haleluya. Macho ya Bwana iko natembea tembea hapa. Inatembea tembea duniani nzima. Inatembea tembea kwa wale walio wake. Lakini neno natuambia tumetenda upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Siku natukanana ni mahubiri, ni neno la Mungu. Si ndio? Neno la Mungu ndio nasema. Tumetenda upumbavu. Kwa hiyo kama tumetenda upumbavu, tujiangalie yako, tujirudie yako, tuache ile upumbavu, tuache ile mavita, tuache ile machuki, tuache ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma pale.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4.
Tu, yes.
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema, imeandikwa,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
kwa kila neno inatoka katika kinywa cha Mungu.
Amen.
Amen. Mtu aweze ishi kwa mkate, mtu aweze ishi kwa vitu vya kidunia, mtu aweze ishi aseme uko ndani ya kidunia, aseme utaishi, ila tutaishi kwa neno la Mungu.
Amen.
Haleluya! Huyu ni Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya!
Amen.
Wengi vitu ya kidunia vinawabeba, hawataki kumwabudu Mungu, hawataki kumrudilia Mungu, hawataki kumwabudu kwa roho na kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tumwabudu Mungu kwa kweli. Kama Mungu ni Roho Mtakatifu, kwa kuwa nini tuko tunafanya nini nje? Wengi wako katika kanisa, lakini vitu ya kidunia vinatolewa. Leo uko ndani ya kanisa, kesho uko muwafumu. Unataka sema wakuulizie nini? Wengine wako nawaambia washawabeba nyota, nyota. Ni Mungu ndiye apanaka nyota. Asema wanaenda wawarudishia nyota zenu. Ya wapi?
Kidunia vinatubeba, vitu vya kidunia vinatutia mbali na Mungu. Hatutaki kutumikia kwa Mungu, tunataka tujitumikie sisi pekee.
Yeah. Huruma.
Na kingine, mtu anajikatia njia yeye peke. Sasa huko anajikatia njia, Mungu alishindwa? Hakuna kitu kinamshinda Mwenyezi Mungu. Hakuna kiko hapa chini ya jua. Haleluya! Msijikatie njia. Naenda kuambia mamistari, nitaenda kusoma nyumbani. Kwa jana naona muda unaenda.
Amen, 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 amen.
Muda unaenda. Wako nasema nimalizie. Asema Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu ya Torati. Kumbukumbu ya Torati 33 verset. Ni mstari moya moya ndio niko nasoma. Wakolosai. Lakini walikuwa nasema mtaandika, mtaenda somea nyumbani. Because wanasema wasomaki nyumbani. Baba, soma hiyo kwanza Kumbukumbu ya Torati. Tawaambia ingine mamistari wataenda soma, mujifunze, lakini tubadilike. Kumbukumbu ya Torati 33 27. Yes.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu wa milele
Mungu wa milele
ndiye makazi yako,
ndiyo makazi yako,
na mikono ya milele
na mikono ya milele
nchi yako na mbele ya
nchi yako na mbele yako.
Amemsukumia mbali adui,
Amemsukumia mbali adui,
akasema angamiza,
angamiza,
na usimwache kuishi.
Usimwache kuishi. Hii maneno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wako unajikatia njia na Mungu anaweza kuangamiza adui yako, anaweza kukutolea vita zote ziko mbele zako. Huyu Mungu anaweza, anamwangamiza na siishi milele. Maneno kwa Mungu. Mungu wetu ni wa maajabu. Haleluya. Tena Mungu wetu anaweza. Wacha tuende niwaambie mistari tutaenda kusomea nyumbani. Wakolosai wa kwanza mstari wa 15. Ya Wakolosai sura ya kwanza 15 inasema kuwa Mungu ni roho, ni kusema kwamba Mungu ni Baba anaweza yote. Timotheo wa kwanza 17. Inatuambia umtukuze Mungu. Yeshua Wa 3:10. Inasema na juu ya Mungu kwa njia hiyo akisema matazwa ya kuwa Mungu aliye hai. Zaburi ni vingi nilikuwa ni prepare, lakini mtaenda somea nyumbani. Ni kwa jua kumjua Mungu. Zaburi 84, 84 mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo mtaenda soma nyumbani, kwa kuwa muda unatubeba. Na Mungu awabariki, na Mungu atugeuze, ageuze wa mama yetu, ageuze wa baba yetu, ageuze wa kaka yetu. Haleluya. Mungu awapatie mnataka.